Ndugu zangu, tulibandika matangazo kama lilivyobandikwa lile pale, na tulibandika sehemu mbalimbali na kuwataarifu wajumbe sehemu zote, lakini watu hawakuleta mifugo kuja kuchanja. Sasa hatari iliyopo, tukaona ni vizuri tuitane wote tujue hatari yake. Ndugu zangu, ugonjwa wa kimeta umeingia zaidi zaidi, umekumba sana kata ya MSHEWE. Mpaka sasa hivi kuna mifugo kutoka kule inazuiliwa kuja huku. Manake wewe sasa kama una mbuzi kule, kama una ng'ombe kule, kama una mfugo wowote kule, ni vizuri ukamuona bwana shamba akupe ushauri, au bwana mifugo akupe ushauri kwamba ng'ombe hao au mifugo hiyo inatakiwa kusafiri wakati gani, kwa kipindi hiki hapana au ndio. Hilo ni la kwanza. La pili, tusile nyama ambazo hujui imetoka wapi. Wanapitisha mitaani, utumbo utumbo, sijui nyama nyama huku, ukachukua, kumbe ni ng'ombe aliyekufa kimeta. Nenda buchani, acheni kununua mitaani tafadhali sana. Wenzetu wa Mapogoro walipopelekewa taarifa kama hivi tunavyosema, walibeza, wakachanja ng'ombe wengine, lakini Mapogoro hawakuchanja. Amekufa ng'ombe, wakala, wakagawana na majirani. Matokeo yake wengine wamepoteza maisha,
Watu watatu.
watu watatu wamepoteza maisha. Sasa tukaona si vizuri liwapate wafugaji tu, litupate wote hili, tuambizane wote, kwa sababu atakaye kufa si yule mwenye mifugo peke yake. Maana akichinja yule ng'ombe, akimchinja yule ng'ombe hajapimwa, akifa yule ng'ombe anakugawia, maana anajifanya Msamaria. Ni kweli ni Msamaria wa Tanzania, tumezoea ukarimu, anakukarimu. Tayari tumeingia kwenye magonjwa. Tafadhali mkumbushe jirani yako, tafadhali mkumbushe jirani yako kuhakikisha amechanja ile mifugo, iwe mbuzi, iwe ng'ombe, iwe kondoo, iwe punda, awe amechanja. Lakini pia hatujajitokeza kuchanja. Sasa kinachofuata ni faini. Tukaomba kwamba tafadhali tuite mkutano, tuwaambie wananchi wetu kabla hatujaingia kwenye faini. Tunawaomba. Hivi tuliomba tarehe ngapi mwenyekiti?
Tumeomba mara mbili. Tumeomba ilikuwa tarehe 3 kwenye ratiba hapo. Ikapita, watu wakachanja wachache sana. Tukaomba tarehe 20. Walikuja huko. Watu wakasema pale walipokea mbwa mmoja tu. Hawakuchanja ng'ombe wala nani, walichanja ni mbwa tu mmoja, wakaingia mtaani. Huko mtaani ndio wanasema kuna mambwa yako mengi. Watu hawajachanja. Kwa hiyo
Sasa tutapanga siku, ikiwezekana wenye mifugo tupange siku kwa pamoja.
tuliomba mara mbili.
Alafu pia kichaa cha mbwa kimetokea, kipo. Tafadhali mbwa yule akipata kichaa anakung'ata hata wewe uliyemfuga. Tunaomba siku tutakayopanga tufike wote kwa pamoja. Siku hiyo tukipanga ikipita hatujaonekana, maana yake kitakachofuata sasa ni faini. Maana yake mbwa wanajulikana, fulani ana mbwa na fulani ana mbwa na fulani ana ng'ombe na fulani ana mbuzi. Kwa hiyo ng'ombe anachanjwa kwa shilingi 2000 ng'ombe, mbwa shilingi 4000.
Sasa ni vizuri siku tutakayopanga wote kuleta mbwa wetu pale. Kama una ng'ombe yuko ndani hawezi kutoka, tutaarifiane ili waganga wafike kwako.
Kwa jina naitwa Anna Martin. Mimi nizungumzie kuhusu eneo la mbwa. Mbwa jamani, mbwa ni hatari kama wajumbe wengine walivyoongea. Uking'atwa na mbwa ni riski sana katika eneo la kupona. Na mbwa matibabu yake ni gharama sana. Lakini bahati mbaya sana huku mitaani kuna mbwa wanazagaa, si mchana si asubuhi. Hata hivi tunavyotoka pale mtaani kwetu mimbwa imejaa hivi, utafikiri mimbwa ya Mbalizi yote iko pale mtaani kwetu pale, yamejaa mambwa tena yanaogopesha. Mimi nilikuwa naomba jamani, hizi taratibu na sheria, mimi nafikiri kuna sheria na kanuni za utunzaji wa hao mbwa. Kama mimi Mama Martin nina mbwa, basi najua muda wa kumfunga na muda wa kumfungulia. Mbwa analinda usiku, sasa mchana anang'ata watu. Kwa hiyo hiyo ni hatari. Tunaomba jamani, serikali ichukue mikakati kwa ajili ya kuzungumza nao wenye mbwa, labda kufanya michakato na sensa kujua nani ana mbwa katika eneo letu, nani ana mbwa wangapi, anawatunzeje, amewachanja au hajawachanja, ili serikali ichukue jukumu. Kwa sababu hapa tunazungumza, wengine wenye mbwa hawapo hapa, hawasikii haya. Kwa hiyo sasa kesho na kesho kutwa mimi nitang'atwa na mbwa wa jirani, itakuwaje? Sitakuwa hasara au mtoto wangu au mjukuu wangu? Kwa hiyo mimi naomba jamani, kwenye eneo la mbwa serikali tunaomba mtusaidie. Mambwa mengi yanazagaa mtaani mchana.